Sio, umeelewa? Viongozi tayari washafanya blanda. Washaitia hasara timu. Zaidi ya milioni 100 imetumika for nothing. Ambacho kitu kiko wazi. Akistahili kupeleka kasi. Kwa sababu ni fresh case, ulitakiwa uingie TFF. Hata milioni 2 isingefika. Na kwa nini upeleke kesi? Wewe unaogopa nini kucheza na wakati una timu bora? Mechi imeahirishwa, mwenzio hajaja. Na wewe usiende. Wewe unaangalia uko pointi 3. Sasa wao wamekata rufaa. Mpanzu naye kumbe kaenda kukata rufaa FIFA huko huko.
Mpanzu kakata rufaa nini?
Hey, Yanga wananikimbia.
Eh?
Hey.
Mpanzu kasema?
Mpanzu naye Yanga sio amepeleka rufaa kasi. Nani Mpanzu kapeleka rufaa. Yanga wananikimbia, mimi sijacheza nao wananikimbia.
Alafu anataka pointi tatu.
Wanataka pointi 3, wanapataje pointi 3? Umeona mziki ulipoanzia? Rais wa FIFA anaangalia huyu Mpanzu kwa nini mnamkimbia? Ndio akaambiwa jana sasa rudini huko huko. Mkakutana na Mpanzu ndo mpate pointi 3. Unapataje pointi 3 hujamkaba Mpanzu? Si umeelewa? Kama Simba dirisha dogo asingemleta huyu Crescent Magoli na huyu Mo, sijui ana tabia gani? Mbona ni kera sana.
Kwa nini?
Kwa nini unamleta Mpanzu unasababisha mtani anatukimbia?
Nataka kuniambia Young Africans anawakimbia kwa sababu ya Mpanzu.
Bana Mpanzu, Kibeni si mmoja akasababisha matukio 4 mechi ya kwanza ile. Penalti 3 na goli ile refa akakataa kayoko. Sasa leo ameongezwa Mpanzu, afu leo kwasi kukulia kakimbia, kajivunja. Anajua chuma kishaingia.
Mpanzu bado hajacheza nao.
Bado ndio amemleta Israeli Mwenda, yani Israeli Mwenda mzuie Mpanzu. Si umeelewa? Yaani hii ni sawa sawa na knockout ya mama. Unajua knockout ya mama wewe? Mafia wanaandaa pale knockout ya mama. Ndio hii Yanga atakachoendwa kufanywa hichi. Wanaambia hamna, rudini ulingoni mkapigwe knockout ya mama. Umeelewa? Sijui umeelewa? Hii ni knockout ya mama. Yaani tutawapiga kipigo ambacho Yanga yani hawajakitarajia. Kwa sababu mechi ya kwanza unajua Yanga ana akili sana viongozi wao na mashabiki wao. Wameangalia mechi ya kwanza. Simba tushamfunga 5. Simba tushamfunga 2. Hawa wachezaji tuliwafunga ya magoli wapo. Ndio maana mimi kipindi kile nakwambia haya magoli ni ya kununuliwa. Mimi nilitoa mpaka jela ile. Umeelewa? Sijui umeelewa? Wakaangalia kuna Saido hayupo. Kuna Chama hayupo. Kuna Mkude hayupo. Mwana mziki kuna Inonga hayupo. Manula Manula kwa benchi yupo lakini hachezi kabisa. Hapa bwana hakuna tena magoli. Tunafanyaje? Ndio akajaribu kale kamechi ka kwanza kale. Kale kamechi ka kwanza wameangalia Kibu Dennis mmoja, penalti 3. Goli moja anakataa. Hapo leo Yao Kouassi hayupo. Yao Kouassi kamshindwa Kibu Dennis, hayupo. Kajivunja baada ya kusikia Mpanzu kashaingia. Maana Mpanzu kaingia akawa anastarehe, anafanya mazoezi, anakula raha tu Serena Hotel. Yao Kouassi akaona wewe usinitanie. Mmemleta huyu amesichezi. Kajivunja Yao Kouassi sasa hivi anakula shushu. Wamemleta Israeli Mwenda. Sasa Yanga anapima. Yao Kouassi kamkimbia nani? Mpanzu. Huyu Israeli Mwenda atamweza Mpanzu? Ina maana kama ngumi ni sawa sawa kipindi kile umchukue Tyson umpiganishe na Matumla. Yaani Mpanzu ni Tyson, Abu Matumla kakaangu ni nani? Ni Israeli Mwenda. Hapo unaambia hapa ndio ulingoni. Hivi Matumla atapanda? Ndipo alipokimbia Yanga sasa. Ikiwa fullback namba 2 wa timu wa Al Masry ni timu ya taifa ya Misri, kamshindwa kumkaba Mpanzu. Namba 2 wa timu ya taifa ya Tunisia wa Fraction wale kashindwa kumkaba Mpanzu. Namba 2 wa klabu Constantini wa timu ya taifa ya Tunisia ya nani ya Algeria kashindwa kumkaba Mpanzu. Yaani mafulubeki yote wa ukanda unafu wameshindwa kumkaba Mpanzu. Israeli Mwenda hata timu ya taifa hajawahi kunusa. Kalitwa mara moja tu akafunga goli lake ile la nani la faulu. Anaweza kumkaba Mpanzu. Mpanzu anakabika. South Africa mabeki wale mijitu ya huko hiyo imeenda hewani imeshindwa kumkaba Mpanzu. Wewe utamkaba Mpanzu sasa huku Kibu, huku nani? Huku Mpanzu. Kina Lada kwa nje huko. Si umeelewa? Ndio maana Yanga kafanya nini? Sasa mechi umekimbia wewe, alafu wewe ndo unatoka unaenda kushtaki. Hivi una akili kweli wewe?
Kwa hiyo dabi unaiona iko pale GB 64 watacheza.
FIFA washatoa maagizo. Rudini kwenye chama chenu cha mpira, hatuna mamlaka. We don't have any nini? Permission. Si umeelewa? Kuamua hii kesi rudini kwenu. Si umeelewa?
Kwa tunawasikilizia tu.
Sasa TFF kwani wamesemaje? Dabi ipo. Wewe umeandika fulana zako hatuchezi. Dabi ipo. Umeelewa? Ina maana FIFA wameshaagiza, washaambia TFF. Na ndio maana TFF wameipost ile jana usiku. Halo, pangeni tarehe haraka. Mpanzu analalamika, anatusumbua kila kukicha, anampigia simu rais wa FIFA. Yanga ananikimbia. Bwana huyu ananisumbua. Pangeni mechi, tarehe ya mechi. Kwa hiyo mechi ipo.
Kwa Simba wameshinda kesi kiufupi.
Simba tumeshinda kesi. Kwani pale kamshtaki nani? Unafikiri mashtaki bodi ya ligi? Pale wamemshtaki Simba kwa sababu pointi 3 alikuwa anashtaka kwa nani?
Simba.
Sasa bodi ya ligi anamiliki Simba. Maana yake pale ameshtakiwa Simba. Ndio ujue kwamba viongozi wa Simba wana akili. Anaitwa kama ngungu. Umeelewa? Anaitwa try again. Wale watu ogopa sana. Ni hatari. Wanazijua sheria. Wabobezi wa sheria za mpira wote wako Simba, wakiongozwa na baba yao Adelage mwasisi. Umeelewa? Na viongozi wa Simba wamekubali kujifunza, na ndio maana mimi nikakwambia Simba ikikaa kwenye slogan yake ya Simba nguvu moja, no anybody passing through safely. Sasa mwalimu Yanga anaweza kaongea kama hivi. Goli Yanga anaweza kaongea hivi. No anybody pass safely. Si umeelewa? Hakuna kitakachopita salama. Simba akikaa kwenye slogan yake ya Simba nguvu moja, hakuna kitakachopita salama. Umeelewa? Na ndio maana wanahangaika imechi wanataka kuikimbia, kwa sababu wamezoea kucheza na Simba ambayo iko vipande vipande. Yaani walichokifanya hawa jamaa tangu waingie madarakani pale Yanga ni kuidivide, yani kutumia principle of what? Ya assimilation ya nani? Ya Muingereza. Umeelewa? Divide and what? And rule. Yani indirect ruling system. Si umeelewa? Wanatugawanya wana Simba, alafu wenzenu wanataka watutawale. Na ndio maana hata juzi wamewatuma mainfluencer wao na kikao chao tunakijua, wamekaa, tunawagawanyaje hao wanaenda kucheza nini? Wanaenda kucheza nusu finali, mechi ya mwisho wasiende finali. Wakatengeneza propaganda tuwagombanishe kati ya mainfluencer na mashabiki wa Simba na wanachama nguli pamoja na nani? Na viongozi wa Simba. Si umeelewa? Kwa sababu neno Simba kila kitu kina maana yake. Si umeelewa? Kuanzia jina la Simba lina maana yake. Kuanzia slogan ya Simba ina maana yake. Si umeelewa? Kila slogan anayoitumia Simba iko ndani ya nini? Ya slogan kuu. Leo napozungumzia do or die iko ndani ya slogan ya nini? Ya Simba nguvu moja. Do or die maana yake kufa na kupona. Sasa kama mmegawanyika mnaweza mkapigana kufa na kupona. Unstoppable. Hatushikiki, hatukamatiki. Kama mmeparaganyika mnaweza mkashikika. Sio, umeelewa? War inda unaweza ukapigana vita bila ya kuwa na solidarity. Unaona? Kwa hiyo each and everything must be within. Sawa, Simba nguvu moja. Na ndio maana hata rais wa FIFA alifanya nini? Alitamka. Yaani rais wa FIFA Muitaliano, lakini alifundishwa ndani ya masaa mawili matatu akasema Simba nguvu moja.